Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal mushrikun. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-karim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj wa laysa al-birru bi an ta'tul buyuta min dhuhuriha walakinna albirra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ikhwata al-a'izza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tutatoa tena shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu kutuwafikia wa tena pamoja tena leo katika kipindi chetu cha kuifasiri Qur'an, Asdaqul Hadith. Aya ambayo kwamba tulionazo zazungumzia vitu viwili, nazo ni umuhimu wa wakati na uhakika wa wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ambayo kwamba tumeisoma, kuna vitu viwili atueleza hizi ambazo tumezishiria. Kabla ya kuenda kuiangalia aya, kuangalia wakati na kumalizia hii aya yenyewe, wakati ni kitu muhimu sana, na tukaambiwa alwaqtu idha madha la yaud, wakati ukipita haurudi tena. Na ndio tukaambiwa tupatilize. Kiwa ni Ramadhani imepita hii hatuipati tena, tujue Ramadhani nyingine. Ni wangapi tuliokuwa nao Ramadhani iliyopita? Maulama wetu na marafiki zetu hatuko nao. Tumuomba Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani nyingi kwa khairi na uzuri, lakini haya ni mambo hayajulikani. Wakati ukipita umepita, hatujui mbele kutafika wala hatufiki. Ikawa huwa imekuwa ni muhimu mtu kuutumia wakati wake kwa njia mzuri sana, na maelezo ni mengi na hadithi ni nyingi ambazo kwamba huwa tuelezwa kwa umuhimu wakati, na ndio utaona ausa baadhi salaf as-salaf ashabahu, utaona salaf na salih mpaka walikuwa wakiwahusia wale wanafunzi wao kwamba idha kharajtum min indi fatafarraqu, wakiwaambia wale wanafunzi mkitoka hapa kusoma nyinyi kwangu mimi, kila mtu ashike ndia yake. La'alla ahadukum yaqra'u al-Qur'an fi tariqi, huenda mtu akiwa peke yake ndiani akasoma Qur'ani. Wa matajtamatum tahadha, lakini ukiwa pamoja itakuwa story sasa. Hili ni hili, siasa ni hivi, bahari ni hivi, maji ni hivi. Ikawa mpaka ule wakati wa kufuata ndia kwenda nyumbani, mwalimu ataka watu wautumie vizuri. Wakati ni huu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anambia yasalunaka anil ahilla, wakuuliza yani masahaba tena kina Muadhi bin Jabal na wengineo kama Thalaba bin Ghanam, hawa ni watu wa Madina al-Ansar, walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma balu al-hilali yabdu daqiqan mithlu al-qayti thumma yazidu hatta yamtali, mboni huu mwezi tuuona ni mwembamba kama uzi, kisha ukaendelea ukaendelea ukajaza mpaka ukakamilika, kisha ukapunguzika tena mpaka ukakosekana kabisa kwenye 27 na 28 29. Ni vipi maneno haya? Suala ni kuhusu mwezi, na aya tutokazo nazo ni za Ramadhani pia yahusu mwezi. Jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam likawa ni jawabu la khitilifiana na matakwa yao namna wanavyotaka mara nyingi, kwa sababu wao walikuwa wakiuliza, kwa sababu Mtume lam yub'ath mualliman liulumi alfalaki wa hawari nujum. Mtume sallallahu alaihi wasallam Hakutumilizwa, yeye ni mwalimu wa ilmu al-falak na elimu ya nyota. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akalijibu suala kupatikane mafundisho mengi na hekima nyingi, na ndiyo kazi aliyoletewa. Na hapa huwa ndiyo uslubi tuende. Suala limekuja, tuangalie malengo kujibiwa suala, tusiingie huku tukatoka huku tukapoteza wakati, ikawa suala lime malengo haya ndia mbili. Kuna masala ya mwezi, kueleza mwezi kuhusu falakian, kwenda kwake na kufanyaje, maji ndio huingia hutoka, mwezi ni hivi ni hivi ni haya. Hizi ni elimu ziko, kwa hivyo watu watazisoma, lakini kuna malengo makubwa ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alioletewa, ndio akajibu suala kulingana na hivyo alivyokuja Mtume kutufundisha. Yasalunaka anil ahilla, wakuuliza wewe kuhusu miezi, kuhusu hii miezi. Qul, sema ewe Muhammad, hiya mawaqitu linnas, ni nyakati za watu. Miezi imewekwa ni nyakati watu kujua mambo yao. Ni vipi wajue hesabu za ukulima, za biashara. Sasa umemalizika hili, sasa imefika. Ona, qul hiya mawaqitu linnas wal hajj, ni nyakati za watu kujua mambo yao mbalimbali. Wal haji, na ibada ya hija, ambayo kwamba ibada ya hija zaidi hutegemea miezi. Mwezi umeandama, tarehe 9 ni Arafa, tarehe 10 ikawa imekuwa ni Idi. Kwa hivyo haya ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu suala sampuli yake ana namna hii. Ni nyakati za hija, na ndipo pale hizi elimu zina sampuli nyingi. Kuna elimu ambazo kwamba hazihitaji mwalimu, ni mtu kufuatilia. Akafuatilia mwezi tarehe kwanza umetoka saa ngapi, tarehe pili utajua kuna tofauti dakika 45, mwezi 29 hutwa saa ngapi, mwezi tarehe 30. Hizi ni mtu mahsusati za kuzifuatilia katika elimu za miezi na akapata hesabu yake. Kuna elimu nyingine ni mpaka sasa asomeshwe mtu, kama elimu za tibi na nyinginezo. Hizi ni sampuli ya elimu ambazo kwamba za mwezi. Na kutumia mwezi katika kujua masiku kumalizika na kuingia ni rahisi zaidi kuliko jua. Na kwenye Uislamu mara zote huja tashili, na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia ni mawaqitu linnasi wal haji, kwa sababu lau ni jua kuna kazi kubwa watu kushika hesabu upande wa jua kupata mambo yao, lakini kwa mwezi ni rahisi. Leo mwezi ndio kuna watu wengine tu ambao kwamba akili ni sharp ni kal, wakiuangalia mwezi tu watakwambia ni mwezi 7 ni mwezi 8. Kwa hivyo deni langu unilipe kwa sababu tuliagana tarehe 7. Lakini kwa jua ni taabu kuweza kujua jua liko namna gani, mtu kujua muongo au wakati umemalizika. Ndio tukapelekewa kwenye tashili masala ya kutumia nyakati, ikawa ni kutumia mwezi. Ndio hatusemi ni jua kadhaa leo, ni mwezi kadhaa leo, ni tarehe kadhaa, ni mwezi kadhaa, vitu kama hizi. Wa yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas, ni nyakati za watu. Na nyakati hata sala ina wakati. Ndio Mwenyezi Mungu, salata kanat alumina kitaban mawquta, sala ina wakati wake, sio mtu atainukia asali tu, la. Na hawa watu wa ilmu al-miqat ambao kwamba ni hii ambayo kwamba tueleza mwezi na hili na jua namna kwenda kwake, zimekusanywa, tumefuatilia, ni elimu. Asubuhi itaingia saa kadhaa, imsaki mwisho kula ni saa 11 kasorobo, adhuhuri itakuwa ni saa kadhaa. Zote hizi alasiri, magharibi, ishai, hizi zote ni elimu ambayo kwamba zimefuatiliwa Na wanazuoni alhamdulillah wametutungia vitabu ili kutusahilishia. Qul, sema ya Muhammad, sema ya Mtume mtukufu, hiya mawaqitu linnas, hii miezi kwa mdogo kaenda mpaka ukamalizika ni Badri, ukawa umekamilika, kisha ukarudi tena. Kuna hikma kubwa ambazo kwamba ni nyakati watu watajua sasa nyakati zao za upande wa mambo ya kiulimwengu na upande wa hija. Kisha ukatoa walhaji na hija, na hapa imetoja hija kwa sababu hija yataka wakati zaidi kama tulivyoshiria. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutueleza umuhimu wa wakati ambao kwamba ni tawqidi bishahri alqamari, ambao kwamba ni mwezi, akawatueleza haqiqatul birr, sasa uhakika wa wema. Akawatuambia walaysa albirru bi an ta'tul buyuta min dhuhuriha, wala sio wema mtu kuiendea nyumba kwa mgongo wake. Haya ni mambo ambayo kwamba yalikuwa yakipatikana wakati wa jahilia na mwanzo wa Uislamu. Mtu akishahirimia ni hija ni umra, basi alikuwa akirudi nyumbani kwake hafesi kwa uso, huingia kwa mgongo wake, au atatibua tundu mahali ni pengee aingie. Hii ilikuwa ndiyo mipangilio ya hija kwenye jahilia. Sio mambo lazimishwa, kuna mambo mengi ambayo kwamba walioyabuni buni wenyewe. Na Uislamu ulipokuja, vitu ambazo kwamba haziko sawa, ziko majongo jongo, zote Uislamu uliziondoa. Hata Mtume sema innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimeletwa kuzikamilisha tabia njema mzuri. Ndio utaona kila tabia ni njema mzuri waliokuwa nayo Waarabu, Mtume alikubali. Ni ukarimu, ni silatur rahimi, ni mengineo. Lakini tabia ambayo kwamba ni mbovu za kuua vijana wa kiume, za kuzika watoto wa kike, hii watu kwa wameingia kwenye ibada ya hija na umra kurudi kwa mgongo, hizi ambazo kwamba hazimu, au mambo ya tabani, mtu kijana si chake akamfanya kama ni kama kijana chake, hizi ambazo kwamba hazimu na zina madhara kwenye sharia, kwenye mujtama wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akaziondosha vitu kama hizi, akiwa Mwenyezi Mungu walaysa albirru bi an ta'tul buyuta min dhuhuriha, sio wema watu kuziendea majumba mabustani yao kwa migongo yao, walakin albirra, lakini wema manittaka, ni yule ambaye kwamba aliyemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio wema, takwa. Hiyo ndio kitu ambacho kwamba kinatakikana. Na hapa utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza hili si lema, hili si zuri, akatufundisha zuri. Hii ndio mwalimu. Hili usifanye hivi ni makosa, fanya hivi ndio sawa. Usikae hivi ni makosa, kaa hivi. Sio mtu umwambie mtu ni makosa kisha baadaye usimlekeze, itakuwa bado hujakamilisha faida, itakuwa umemwata. Mathalan mtu aseme tu ala sabili mithal, kuna hasadi, kuna hili, mtu aweza kuhusudiwa akivaa vizuri, kisha baadaye atakatukamilishie pia atuambie na tumefundishwa dawa za hasadi ni kusoma kadhaa, kuna adhkari kadhaa, kwa namna kadhaa. Hii ndio namna ya mambo kuenda, na ndio uslub Mwenyezi Mungu ambaye kwamba atuambia alipokuambia walaki akituambia walaysa albirru bi an ta'tul buyuta min dhuhuriha walakin albirra man ittaqa, musifanye hili, fanyeni hili. Hapa ndiyo mwalimu ameongoza, hapa ndiyo mwalimu ametoa faida. Nimemata hili halifai, usinywe pombe, kunywa soda, usifanye hivi, fanya hivi. Hii ndio uslubi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza, walakin albirra man ittaqa, si watu kwenda kinyume nyume wala kwenda kwa migongo yao wakati wakirudi majumbani mwao, wakati wamerudi katika ibada ya hija. Walakin albirra man ittaqa, ni yule ambaye kwamba aliyemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio takwa ni kitu kikubwa sana. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Na takwa Allahi ni kufuata mafundisho yake ukayaepuka makatazo yake, ndio kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na Mtume amesema attaqwa hahuna, Mtume akaashiria, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaashiria kwenye kifua chake, takwa si mdomoni. Mtu anaweza kusema kwenye mdomo, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, mimi namcha Mwenyezi Mungu. La, ulimi hauna mfupa, ulimi unaweza kusema mengi, na wanafiki walikuwa wakisema mengi, wakisema Utatamani ile maneno yao kwa uzuri, lakini ukiangalia vitendo vyao viko mbali. Na hii ndio dalili ya nifaq, kwa sababu ulimi namna ulivyo na kwenye moyo itakavyo ni hivyo hivyo, lakini kwenye ulimi ni mbali na moyo ni mbali, ni dalili ya nifaqi kwa watu wenye kuzungumza hivi. Kwa hivyo takwa ni kwenye moyo, ndio waman yattaqillah, taqwa, kufuata mafundisho yake Mwenyezi Mungu, kaepuka, huyo ndio muogopa Mwenyezi Mungu, na hao ndio vipenzi wa Mwenyezi Mungu, alladhina amanu wa kanu yattaqun, hawa ndio auliyaullah waliomwamini Mwenyezi Mungu kisha wakamcha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia, na huu ndio wasia wa taqwa wa umma uliopita na sisi, walaqad wasaina, Mwenyezi Mungu atuambia niliwahusia umma tangu uliopita mpaka leo, ila akhiri saa, ila akhiri al-yawm. Ni nini? Wakiwahusia washikamane na taqwa, wamuogope Mwenyezi Mungu. Waman yattaqillah, na mwenye kumuogopa Mwenyezi Mungu, yaj'al lahu min amrihi yusra, Mwenyezi Mungu humfanyia uwepesi mambo yake. Kwa hivyo ukitaka mambo yetu yawe ni mepesi ni kuwa na taqwa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuelekeza ya kufanya walakin albirra, akiwatuambia walakin albirra man ittaqa wa'tul buyuta min abwabiha, nyumba muziendee kwa milango yake. Nyumba mwende kwenye mlango. Mtu kwenye nyumba ya watu kinyume nyume ataambiwa na wazimu, watu watasema na si akili, tuweza kuanguka kafanyaje? Wa atul buyuta min abwabiha, na hii huwa ni somo, wa atul buyuta min abwabiha, kila kitu tutumie ndia yake katika kukiendea, ndio utafika. Lakini kitu ukipita kwa ndia ambazo kwamba si ndia zake, si ndia yake, ndipo pale unapokwama katika ndia, ikawa hutakuwa ni mwenye kufika. Leo ndio utaona watu mara nyingi hawayaendei mambo kwa milango yake. Hata kwa Mwenyezi Mungu lazima uende kwa milango yake. Ni mtu una uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu, ni mchaji Mungu, kama zile sharuti za kukubaliwa dua zile ambazo kwamba huwa tukikumbushana kila mara. Mtu aombe tu Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa hako sawa na Mwenyezi Mungu, yuwala haramu, yuwafanya maasia, itambiwa hakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitumia milango yake. Mwenyezi Mungu ni khiari yake, kwa sababu hakufuata mlango. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia watu wote watafuata ndia, lakini hawawezi kupokelewa mpaka wafuate ndia yake, ile ndia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo ndio utakubaliwa. Ile ndia ambayo kwamba ndio wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, hii ndia yangu iliyonyoka, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam tukufu wa viumbe, hii ndio ndia yangu iliyonyoka, ndia ya Uislamu, ndia kumwogopa Mwenyezi Mungu, ndia kuepuka makatazo. Ifuateni wala msifuate ndia vya jikorosi korosi vile vya shubha vya matatizo, hamutofika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamutopokelewa. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu, kama namna tunavyoona katika ulimwengu pia, huwezi kufika mahali, lazima upite kwa ndia zake. Na kwenda kwa ofisini kuna ndia zake, kutakikana wasita, kutakikana kujaza, umejaza, ni bathi, ni pasipoti, hapo ndio mlango wake. Lakini wewe unataka pasipoti huna bathi, bado hujafika kwenye mlango wake. Kwa hivyo mambo ya kidini na kidunia, fa'atul buyuta min abwabiha, tufuate ile milango yake ya kufika, ndio tutafika. Mimi hufanya kazi siku zote lakini sifanikiwi. Hebu tukuulize, milango yake kufanya kazi umefuata? Duka watu fungua saa 1 au saa 1:30, wewe mpaka saa 4. Alasiri huonekani, magharibi mara huku mara huku, ndio milango yake, bado hujafuata milango yake. Hapa mahali penyewe umefanya research yako, ni mahali pa kibiashara. Hapa mahali penyewe panasibiana na biashara hii. Hapa mahali penyewe kuna Kuna usalama na amani. Hizo zote ni katika milango ya kufika katika malengo na biashara. Haya ndiyo ya lazima al-uqalatu yaangalie, kisa tusilalamike, mimi nimefanya mambo hayakuwa. Wewe wasoma, kuna milango yake, fatul buyuta fatul aluluma min abwabiha. Wewe wasoma, je, baada ya kusoma shika kitabu kitwali? Je, ukipata mushkili uregea kwa mwalimu? Je, una bidii au waenda tukirudi ambiwe usoma? Au lengo lako ni kupata certificate kisha baadaye ndio kahonge upate shahada tizur ile muzawara kiurongorongo, utoe pengine 100,000 200,000 upewe shahada, ukirudi wewe tukikuangalia huna lolote, hata dhuma na kasiri huwezi kutofautisha katika lugha ya Kiarabu, au iwe ni matatizo watu waseme hii kweli huyu shahada alionayo ni kweli aliipata imemtia mushkili. Na shahada kubwa wewe tukikuangalia ni profesa, ni majesteri, ni doktor, kisha kuangalia ni dhaifu hali ya mwisho. Haya huwa imetoka amana, na kwa kuwa haikutumika milango yake kisawasawa katika kufanyaje kuyatafuta yale mambo, lakini milango imetumika, amesoma, ametwalia, amekwenda mbio na huku na huku na kuuliza na bidii, hiyo ndiyo milango yake. Kwa hivyo hapa wakati tunapopita fatul buyuta, ziendeni nyumba, kwa milango yake, ni kila kitu kina milango yake. Kwa hivyo tuangalie namna ya kukifuata. Wattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu. Mungu arudia tena taqwallah, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu. Kiwa mwataka kufaulu, mwataka kutengenewa katika mambo yenu yote, basi njia ya uongofu ni attaqwa. Haya ndio hii aya ambayo kwamba leo tumekuwa nayo, ambayo kwamba kama tulivyoeleza aya ya kutuonyesha wakati umuhimu wake, na aya ambayo kwamba ya kutueleza masala ya kuiendea nyumba na mambo kwenye uhakika wa wema na kuendea mambo kwa mipangilio yake. Utaona hii ndiyo aya leo ambayo kwamba tumependa tusimame hapa. Tukirudia nyuma tena kidogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye masala ya wakati, Mtume sallallahu alaihi wasallam si mtu wa kilimwengu wa kutaka ulimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam lao angali Mwenyezi Mungu angalimfungulia, lakini la si mtu wa kutaka ulimwengu. Hata ndio akawa hueleza ajuu yauman fa asbir, tashikuwa na ndaa siku moja nivumilie, na siku nyingine tapata chakula nishukuru. Hii ndiyo mipangilio yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na iwe ni qudwa, kwa sababu Mtume angalikuwa siku zote mteremko, mambo mazuri vyakula tu, wao sema hatuwezi kumfuata mambo yake, mtu high class. Lakini la, Mtume atokana na ile hali yake. Miezi mitatu huishi Bibi Aisha radhiallahu anha bila aswadaini, kwa tende na maji, kifunga jiwe hapa, hakula mkate laini hata siku moja mpaka amekufa. Bibi Aisha akituambia hii ni mifano maskini waliwazike na wao. Sisi kiwa hali yetu ni hii, na Mtume ilimpitia hali kama hii. Hii ndio Mwenyezi Mungu akamweka hali hii. Mwenyezi Mungu hashindwi kumpa ufalme zaidi wa Nabii Suleiman, yule ashrafil khalqi. Lakini utaona ile hikma ambayo kwamba tuliopewa kipenzi chetu tuweze kumfuata katika kila mambo, katika sala, katika hija na katika mambo ya kiulimwengu ya kimaisha tuweze kumfuata. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu suala kwa umuhimu wa mambo ya kiakhira, ndio malengo, si ulimwengu, mambo ya falaki na mengineo. Na ndio Mtume utaona namna alivyokuwa akiwaambia maswahaba, antum alamu bi umuri dunyakum, nyinyi mambo ya kiulimwenguni mwajua zaidi. Antum alamu bi umuri dunyakum, mambo ya kiulimwenguni Mtume alikuwa akiwaambia nyinyi masahaba, nyinyi watu wa Maka, watu wa Madina, mwajua zaidi kuliko mimi. Sababu mimi na hapa mtu hashindwi Mwenyezi Mungu kumfundisha mambo ya kiulimwengu, lakini la si mtu wa kiulimwengu. Hata ndio kuna wakati ile hadithi Mtume alikataza kuozesha mitende, kuweka panda, sababu kuna mtende wa kiume na wa kike, tukula panda la kiume na katika panda la kike. Mwaka ule mitende yote haikuzaa Madina. Jamaa akarejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia antum a'lamu bi umuri dunyakum. Aya, rudini katika kuwezesha ile mitende. Nyinyi mambo ya kiulimwengu mwajua zaidi kuliko mimi. Mimi si mtu wa kiulimwengu. Nimekuja hapa ni kuwaelekeza akhira. Na haya kiulimwengu pia yapo, mtayapata kwenye Qur'ani, kwenye hili, kwenye elimu mbalimbali, na mkifanya bidii ni elimu hizi mtayapata. Lakini la kipindi kilivyo, umuhimu zaidi ni tuangalie hapa al-aham. Kwa kuna jambo la aham na muhimu, kwanza ngola la muhimu zaidi ni kujengwa akhira mpaka zimejengeka, kisha tafuteni elimu nyingine, na hapo utapata mafundisho. Mtume hakujibu kuambia elimu za na hashindi Mwenyezi Mungu kumpa kujua elimu hizo, lakini la hapo utafundishwa tutangulize jambo la kwanza kisha lifuate la pili. Kwanza kijana afundishwe ni Qur'ani, ni sala, ni mengineo, afundishwe dini yake, kisha aende kwenye ulimwengu. Hapo tutakuwa tumekwenda uslubi huu hapo kwamba aliotuatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kijana hajui Qur'ani, akwenda chuoni, huyo amepelekwa maskuli mpaka malizika huko hakujua dini yake, itakuwa tumekwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini lau kwanza tutatanguliza ya dini, ya akhira yajulikane, kisha na haya yaingie, fala basa, hakuna ubaya. Hakuna ubaya katika kuiamirisha ulimwengu kwa ujenzi, kwa silaha, na sisi tusiwe wanyonge, ni sawa sawa. Lakini sikitiko ni kwenda kwenye ulimwengu ikawa akhira hakuna kitu. Na ndipo pale unapomuona mtu yeye ni ulimwengu tu, mazungumzo yake ni siasa tu, hakuelekezi kwa akhira, huyo mtu usiketi naye, atakupoteza. Atakupotezea wakati wako, utaondoka ulimwenguni ni muflis, hukubeba kitu cha kwenda nacho akhira. Lakini keti wewe ulimwenguni na mtu ambaye kwamba saa zote hukuelekeza akhira, mambo ya kupata daraja mbele ya Mwenyezi Mungu. Na haya ulimwenguni pia ikiwa utakuwa wayapata, lakini sio kwa wingi kama ya akhira, fala basa. Hizi ni elimu nazo yatakikana tuzisome, lakini isiwe ndiyo nyakati zote kutatumika katika mambo ya kiulimwengu, siasa za kiulimwengu na kushughulika na ulimwengu, hali ya kuwa akhira hatukujijenga wala hatukujipeleka katika njia mzuri. Hizi ndio iona hii aya namna inavyo tuelekeza katika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa suala la mwezi. Na miezi lazima tuijue, hasa hii ashhuri al-arabia, miezi tujue. Leo vijana sikitiko jua Januari, Februari, sasa ni Disemba, lakini tujue hii ndiyo Shawwal, Dhulqaada, hii ndio Dhulhijja, mwaka wa Hija, hii ni Safar, hii ni Rabiul Awwal alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ndio aliyokufa Mtume, hii ni Rajab kulitokea kadhaa, hii ni Shaabani kuna fi Shaaban, hii ni Ramadhan. Vitu kama hizi yatakikana tujue vitu vyetu, kisha tujue na za watu wengine, hakuna ubaya. Mtume alimtoa Zaid bin Thabit kwenda kujifundisha lugha ya Kiyahudi, lakini ajua yake. Isiwe sisi masikitiko, wajua la watu hujui lako. Letu la Uislamu hatulijui, tumekwenda kuangalia mengine, itakuwa ni sikitiko. Lakini letu tulijua kisawasawa, tukienda na mengine pia kuyajua ni elimu hizo, fala basa, hakuna ubaya. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Haya ambayo kwamba tulioeleza ya taqwa na kushikamana na wema na kutumia nyakati zetu kwa uzuri, Mwenyezi Mungu atuwafikie tutumie, na yale ya kuharibu la majongojongo Mwenyezi Mungu atuepushie. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa man wala. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.